Ole wake mtu anayejua ana mtoto mwenye mahitaji maalum. Sasa hivi kuna vituo vya kuweza kupeleka watoto kama hao, lakini kwa sababu zake zozote zile hataki kumpeleka mtoto shule. Tumesema mtoto yoyote mwenye umri wa kuanza shule anatakiwa aanze shule. Sentensi yetu imeishia hapo, haijachagua kwamba huyu mwenye mahitaji maalum aachwe alafu asiye na mahitaji maalum ndio apelekwe shule. Tunasema ole wao, hatua zitaanza kuchukuliwa pale tutakapoona kuna mtoto mwenye mahitaji maalum ameachwa tu nyumbani pasipo sababu za msingi. Hilo hatutakubaliana nalo.
Labda ungeweza kutoa ushauri gani kwa wazazi ambao wana watoto hao walemavu na wanayo shauku ya kuwapeleka shule, lakini ndio hivyo, hizo shule ziko mbali? Mzazi kama huyo unamshauri afanye nini?
Kwa wazazi ambao shule ziko mbali, ninaomba watoe taarifa kwamba nina mtoto mwenye ulemavu lakini nimeshindwa kumpeleka shule kulingana na mahitaji yanayotakiwa. Sasa sisi serikali tutaona namna ya kusaidiana naye. Wako watu wa ustawi wa jamii kupitia akina mama na akina baba wa maendeleo katika kila kata wapo, anaweza akatoa hiyo taarifa. Na sisi sasa kama serikali tutaona ni namna gani tushirikiane naye katika kumsaidia.